Tukiangazia mzozo wa kule Urusi pamoja na Ukraine, ndege isiyokuwa na rubani ya kamikazi ya Ukraine ilijaribu kutumbukia ndani ya gari la kiraia kwenye barabara katika mkoa wa Zaporizhia nchini Urusi, lakini dereva wa gari hilo aliweza kukwepa shambulio hilo, kulingana na seneta wa eneo hilo Dmitry Rogozin ambaye alitoa video ya tukio hilo. Katika chapisho lake la kwenye mtandao wa kijamii siku ya Jumamosi, Seneta Rogozin ambaye alikuwa akiongoza shirika la anga la Urusi la Roscosmos alisema shambulio hilo lilifanyika karibu na kijiji cha Lubimovka kwenye barabara kuu kati ya jiji la Melitopol na kijiji cha Vasylivka karibu na kilomita 20 kutoka mbele. Video hiyo ya sekunde 12 iliyotolewa na seneta huyo inaonyesha ndege kubwa isiyokuwa na rubani ikishuka kwenye kile kinachoonekana kama ni gari aina ya SUV ya kiraia na mlipuko ukitokea karibu na lango la kutoka kwa gari hilo, huku gari hiyo ikiyumba kando haraka. Inasemekana kwamba shambulio hilo halikusababisha hasara yoyote. Akizungumzia video hiyo, seneta huyo alibainisha kuwa alishangazwa na majibu ya haraka ya dereva wa gari hilo na kupendekeza kwamba angeweza kuona droni kwenye kioo chake cha nyuma au kupokea onyo kutoka kwa gari lingine. Kwa vyovyote vile alipata bahati, seneta huyo aliongeza. Rogozin aliendelea kusisitiza kuwa hakuna sababu ya kuamini kuwa gari hilo lingeweza kuwa na uhusiano wowote na jeshi la Urusi, huku kukiwa na ishara zote zinazounga mkono dhana kwamba lilikuwa ni gari la raia. Huu ni uthibitisho hai kwamba tunakabiliana na wahalifu wa kivita katika jeshi la Ukraine, alibainisha seneta huyo. Seneta huyo pia alisema kwamba haijabainika wazi jinsi ndege hiyo isiyokuwa na rubani ya Ukraine iliweza kusafiri zaidi ya kilomita 20 na kugonga shabaha kwenye barabara kuu ya eneo hilo. Inavyoonekana, tunahitaji kutafuta relay ya adui kwa upande wetu ambayo inaruhusu FPV drones kusafiri hadi saa, aliandika seneta huyo. Urusi imekuwa ikishutumu Ukraine kwa mashambulizi ya mara kwa mara ya kiolela dhidi ya miundombinu ya kiraia na majengo ya makazi pamoja na mashambulizi ya maksudi dhidi ya magari yasiyo ya kijeshi ikiwa ni pamoja na ambulance. Siku ya Jumanne, maafisa wa Urusi walisema kwamba ndege isiyokuwa na rubani ya Ukraine ilishambulia basi la shule katika mkoa wa Zaporizhia na kumjeruhi dereva na watoto watano. Hayo basi ndiyo yanayoendelea huko katika vita vya Urusi pamoja na Ukraine. Tutazidi basi kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika mzozo huo huko Ulaya. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.